Wewe mwenyewe kutarajia Mungu anakuinua muda huo huo, inaonesha nini? Kwamba kile kilichotokea jana kwamba si nani Yanga kugomea ile mechi kwa maana ya CRDB na ligi kugomea zote mbili, unashukuru pia?
Na ndio maana nimesema Mwenyezi Mungu anakuinua kwa wakati ambapo wewe kutarajia. Na Mungu alivyo anakuinua hata wakati mgumu wa kiasi gani, pale pale anatenda miujiza yake. Na hii ndio ilikuwa ni miujiza ya Mungu ambayo anaonyesha kwamba Mungu hakuna zaidi ya Mungu. Kwa hiyo na jana mmeona kilichotokea, Yanga Africa kikao na bodi ya ligi, matokeo ambayo yametokea.
Sawa.
Yaani niseme tu kwamba Yanga Africa sawa na bodi ya ligi wale ni pipa na mfuniko.
Yanga na bodi ya ligi
Yanga na bodi ya ligi ni pipa na mfuniko
ndio vinakuwaje kuwaje? Mnifafanulie.
kwa sababu za msingi. Yanga Africa baada ya kupeleka kila ambacho wanakiamini, wanasema kwamba wao wanataka watu watatu wajiuzuru ili wacheze dabi. Sawa. Lakini tunasema shindikizo, lakini kuna kingine wamedai kule kule bodi ya ligi. Wamesema tunaomba tulipwe hela zetu za mwaka jana za fainali ya CRDB. Sasa kumbe bado bodi ya ligi sawa wanaendelea kuwa na matatizo. Kama klabu ya Yanga Africa wanatumia nguvu nyingi, wanatumia maarifa nyingi, wanatumia kila kitu, lakini pia wanalipa wachezaji, alafu wanachukua kombe sawa, alafu fedha ya kombe yenyewe hawapei, wanadhulumiwa. Wewe unategemea nini? Na maana nimesema Yanga Africa na bodi ya ligi hao ni pipa na mfuniko. Kwa sababu kwanza Yanga Africa yeye amekubali vipi kuchukua kombe bila fedha? Lakini amekubali vipi msimu umeisha, msimu huu tena unaanza wa CRDB? Sawa, ameanza kucheza mechi zote, kabakiza fainali tu, anakuja kuibua anasema kwamba hatuchezi fainali mpaka tulipwe pesa yetu ya mwaka jana. Unaona kwamba Yanga kwa sawa kiakili?
Hapo sawa bana.
Hako sawa. Yaani kwa mtu yoyote ambaye mwenye kuwa na uelewa, mwenye kuwa na akili, anajua kwamba klabu ya Yanga na pia wana matatizo makubwa. Yaani inaonekana klabu ya Yanga inaendeshwa kama klabu ambayo haina wanasheria, haina viongozi ambao wenye D mbili, sawa. Inaenda, yani Yanga inaendaenda tu. Sawa. Yaani kama ni kikundi cha uni au kikundi cha panalodi. Lakini pia tukiangalia bodi ya ligi nao pia wana matatizo yao. Inakuwaje wanaanzisha tena mchezo wa CRDB msimu mwingine, kumbe wanadaiwa na Yanga?
Makubaliano yao.
Sasa haya makubaliano yao ambayo wamekubaliana, hakuna makubaliano ya kukubaliana kwenye masuala ya kombe. Maana yake nini? Bado nao pia hata bodi ya ligi nao pia matapeli. Wa matapeli Yanga Africa. Kwa sababu mimi siamini kama CRDB eti wao hawajatoa hiyo fedha.
Ila
Ila fedha hiyo wamehila au wameibunya au viongozi wa bodi ya ligi. Wallahi tena mama yangu mwanamke.
gani
Yaani kwa namna situation ya jana baada ya kikao kumalizika, kwa mtu yoyote wa mpira anajua kwamba Yanga wameenda kuibua mambo mengi sana.
yaliyofichwa,
Sawa, yaliyofichwa. Sisi wanachama wa kawaida na pamoja na mashabiki tulikuwa tufahamu nyuma ya carpet kuna nini. Lakini jana kikao cha Yanga na bodi ya ligi kimeenda kufichua mambo mengi, na ndio maana hapa kidogo napata akili kidogo, na ndio maana Yanga Africa walikuwa wanahitaji kikao na bodi ya ligi.
kumbe
Kumbe ni sababu yao ni hiyo hiyo, kwamba wana madai mengine, na madai mengine ndio watu tumeona leo kwamba kumbe nao pia Yanga wanadai bodi ya ligi fedha yao ya fainali ya kombe ya CRDB mwaka jana. Sasa hiyo ni aibu kubwa sana. Viongozi wa bodi ya ligi wanatutia doa sana mpira wetu nchi hii. Viongozi wa bodi ya ligi tunaonekana kwamba viongozi wote wale ni wajanja wajanja. Inaonekana wao kwamba wale wote ni madalali. Yaani mimi nazungumzia kwamba viongozi wa bodi ya ligi kwa hichi ambacho Yanga Africa amekisema jana na amekisema msemaji wao Ally Kamwe, maana yake nini? Viongozi wa bodi ya ligi ni madalali.
Ni madalali washakuwa tayari.
Sio? Lazima wao madalali, kwa sababu inakuwaje kwamba kwamba ligi imeisha alafu waliochukua kombe usiwape fedha zao? CRDB ni miongoni mwa benki bora. Labda kitu ambacho kwamba Tanzania wafahamu, benki nambari 1 Tanzania ni CRDB Bank.
Nakupata.
Sio eh? Sasa CRDB Bank hawana umaskini wa kutoa milioni 100 au milioni 60. Kama kombe lina milioni 100 thamani yake, lakini pia ni fedha milioni 60, CRDB hana umaskini huo. CRDB pesa alishatoa. Sasa hawa bodi ya ligi hao, hiyo pesa walipeleka wapi? Maana yake waligawanya.
Waligawanya vipi?
Na inawezekana humu mbona pia kwenye klabu ya Yanga, maana ambazo nimesema Yanga na bodi ya ligi ni pipa na mfuniko. Inawezekana kuna viongozi wachache klabu ya Yanga nao pia zile fedha nazo wafanyaje, na pia walizibunya kimya kimya.
Kimya kimya.
Sasa baada ya watu kuja kushtuka, mbona siku zinaenda alafu ule mchakato haueleweki?
Utaonekana.
Sawa, fedha zetu ziko wapi? Na ndipo sasa watu wamepeleka pressure, na ile pressure imeenda kuibua mengi. Leo hii tunaambia kwamba wanasema hawachezi. Na mimi niwapongeza Yanga Africa.
Wapongeze kwa kitu gani?
Ninawapongeza kwa hiyo hatua.
Hatua ipi?
Sawa, ambayo wamesema, wametangaza bayana. Mwanzo ilikuwa ni siri, sirini.
Sirini eh.
Sawa, ila sasa hivi sio siri tena. Yanga Africa kwamba amefichua siri kwamba wao walifanya utoto. Yanga Africa hawana wanasheria. Yanga Africa wana vikundi vikundi vidogo vidogo vya wanasheria, lakini kuna wajanja wajanja katika klabu yao. Imewapelekea leo hii Yanga Africa wanadai fedha fainali ya CRDB. Maana yake nini? Kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga sasa hivi ndio wameanza kujitambua. Yaani Yanga Africa baadhi ya viongozi sasa hivi ndio wameanza kujitambua. Mwanzo walikuwa wajitambui. Ina maana wangejitambua hata msimu huu wa 24 25 ulivyoanza, sawa, wale wasingekubali kucheza mechi hata moja CRDB.
Wewe unasema
Yaani sio mimi nasema, mtu yoyote, kiongozi yoyote mwenye D mbili, sawa, hasingeweza kukubali kupeleka klabu yake ianze kucheza michuano mingine ambayo mchuano uliopita fedha yao hawajalipwa. Wewe ungekubali?
singekubali.
Sasa ndio maana nimesema kwamba viongozi Yanga sasa hivi ndo wanaanza kujitambua, ila mwanzo walikuwa hawajitambui. Lakini hawa wote wanapaswa na pia kama kujiuzuru viongozi wa bodi ya ligi, sio viongozi wa bodi ya ligi peke yake, mpaka viongozi Yanga na pia wajiuzuru.
Wote wajiuzuru.
Yanga wafanye uchaguzi upya wa viongozi, kwa sababu wote na pia matapeli. Wamewauza viongozi wao wa mikoa ya Dar es Salaam, wameuza viongozi wao wa maeneo mengine. Yanga nao pia wana matatizo. Hiyo ni kitu ambacho watu wakifuatia watajua nini maana yangu. Sawa. Katika kitu ambacho kwamba nimewapongeza Yanga kwa kuweza kufichua siri.
Sasa
Hapo mimi ndo Yanga nimewapongeza.
nyeti zile.
Sawa. Ambaye mimi Malaika nilikuwa sifahamu. Inawezekana mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wafahamu kwamba Yanga Africa hakulipa fedha yake ya CRDB mwaka jana kombe. Alipewa tu thamani ya kombe lakini hakupewa fedha. Yanga amefichua. Kwa hiyo ina maana mimi hapo hatua hii mimi Yanga nafanyaje? Ninamsifu, lakini wakati anamwambia mwenzake mwizi, kumbe naye pia ni mwizi.
Kumbe pia mwizi.
Yes. Anapomwambia mwenzake kwamba hana akili, na yeye pia akili hana. Maana yake nini? Ameenda kufichua siri, lakini ile siri wakati anafichua na yeye pia ni mgonjwa. Na maana nimesema kwamba tuna kila sababu ya kuambia sawa bodi ya ligi na Yanga Africa, hawa kweli wanapaswa wajiuzuru wote. Hawa viongozi wote hawatoshi. Viongozi wote hawatoshi. Viongozi wa bodi ya ligi hawatoshi. Na kwa nini hawatoshi? Kwa sababu ya hii kitu ambacho Yanga Africa amesema anadai fedha yake ya CRDB ya msimu ulioisha. Hapa mimi nasema viongozi wa bodi ya ligi kweli hawatoshi. Kwa hiyo ni lazima tufike pale tuseme ukweli. Watu ambao wanaangalia mpira wajue kwamba ni kweli mapungufu yako wapi. Wasiseme tu kwamba mapungufu yako bodi ya ligi, hapana. Waseme jamani, mapungufu klabu ya Yanga wana mapungufu na bodi ya ligi wana mapungufu, lakini viongozi wa bodi ya ligi kwa hatua hii ambayo imefikia, nao pia mimi niseme ukweli, Malaika wa Simba hawatoshi.